Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya ziara ya kushtukiza katika Benki Kuu Tanzania BoT na kuagiza benki hiyo kusitisha mara moja ulipaji wa malimbikizo ya malipo ambayo tayari yalishaidhinishwa na badala yake yarejeshwe Wizara ya Fedha na Mipango kwa ajili ya kufanyiwa uhakiki. Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu imeeleza kuwa kabla ya agizo la Rais Magufuli, BoT ilikuwa katika mchakato wa kufanya malipo ya zaidi ya shilingi bilioni 925, fedha ambazo wizara ilitoa idhini ya kufanyika malipo. Akizungumza na watendaji wakuu wa BoT akiwemo gavana, manaibu magavana, wakurugenzi na mameneja, Rais Magufuli ameitaka Wizara ya Fedha ifanye upya uhakiki wa malipo hayo ili kubaini kama walengwa walioidhinishwa kulipwa wanastahili kulipwa ama vinginevyo. Taarifa hiyo imeeleza kuwa Daktari Magufuli amekiagiza kitengo cha madeni ya nje ambacho awali kilikuwa chini ya Benki Kuu na baadaye kuhamishiwa Wizara ya Fedha kurejeshwa katika benki hiyo ili kuimarisha udhibiti wa ukopaji na ulipaji madeni. Aidha, taarifa hiyo imeeleza kuwa Rais Magufuli amemwagiza gavana wa Benki Kuu Tanzania Profesa Benno Ndulu kupitia upya orodha ya wafanyakazi wa benki hiyo na kuwaondoa mara moja wale wote ambao hawana ulazima wa kuwa wafanyakazi wa benki hiyo. Rais Magufuli ametoa agizo hilo wakati ambapo Benki Kuu Tanzania ina jumla ya wafanyakazi 1391. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, ni mimi Ibrahim Bakari wa Mwananchi Digital.